Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, Dr. Peter, tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku DC kama DC. DC ameweza kuchukua ile video ambayo mwanadada Zuwena siku ya jana alikutana na Diamond, alikuwa pale Wasafi, kwa sababu Diamond pia pale ana ofisi yake mle ndani, huwa anafanya shughuli zake kila siku. Alipokutana na Diamond, Zuwena akaanza kulia sana. Nadhani kapteni siku ya jana aliweza kusogezea taarifa. Dada alifurahi na akasema kwamba hakuwahi kufikiria siku moja atafika Wasafi. Ni video vixen alishia kufanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti. Alishia kufanya na kina Nay wa Mitego, Ben Pol na wengine wengi, lakini hakuwahi kujulikana kama alivyo trend kwa Diamond Platnumz. Ndio maana wanasema kwamba kila jambo lina wakati wake. Kipindi hicho wamefanya videos na watu wengi, lakini hakuwahi kujulikana kabisa. Leo hii kafanya kazi na Diamond, Zuwena ametrend kweli kweli, amefurahi sana naye mwenyewe mapokezi ambayo ameyapata toka amefanya kazi na Diamond, mapokezi makubwa sana kila sehemu, Zuwena Zuwena Zuwena, vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo siku ya jana baada ya kukutana na Diamond kwa mara ya pili tena, mara ya kwanza ni ile siku ambayo walikuwa wanafanya shooting, lakini mara ya pili sasa ni siku ya jana. Yule mdada alipokutana na Diamond alilia sana, alilia kwa furaha akisema kwamba siamini kama mimi siku moja ningekuja kuingia Wasafi, siamini kama mimi ningekutana na Diamond siku moja, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo manake ni jambo ambalo kwake imekuwa vile ndoto na Mungu amemsaidia, amezidi kuwa mkubwa zaidi. Na Diamond akaanza kumwombea nafasi kwa watu ambao ni waigizaji, anamwambia jamani, huyu hapa anafaa sana kuigiza kwa sababu anajua yuko vizuri, watu wa movie, jamani mchukueni huyo mtu. Sasa Mwijaku hiyo video akaichukua akaja akaipost kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba Diamond inabidi alipotiwe kwa BAKWATA, Baraza la Waislamu Tanzania, lakini vile vile alipotiwe kwa watu wakubwa wa dini kwa sababu unawezaje kumkumbatia mwanamke ambaye sio mke wako? Kisheria dini inakwambia, dini inakataa kumkumbatia mwanamke ambaye sio mke wako halafu kiwa umevaa kanzu. Na amesema kwamba jamani, Baraza la Waislamu Tanzania walifanyie kazi ili swala huyu jamaa aitwe Diamond Platnumz aitwe mara moja kwenye Baraza la Waislamu Tanzania. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Mwijaku aiposti hapo tuone pia aliandika nini na watu wanasema nini hapa.
Mambo fresh.
Hamna Zuu. Relax Zuu, relax.
Zuu nyamaza bwana, usilie.
Sijawahi kuona. Nilikuwa ndoto yangu kukuona.
Relax, relax Zuu.
Nakupenda Diamond, Mungu akulinde, Mungu akulinde sana.
Relax.
Mungu akupe miaka mingi.
Relax Zuu.
Mungu akutunze na mama yako. Una mama mzuri. Siamini mimi kama kajaga leo Wasafi mimi.
Relax Zuu.
Lakini vipi anasemaje mimi?
Basi ni movie.
Anasemaje? Kila watu wamepokea vizuri video yetu. Watu wamependa, watu wamekupenda sana. Hapo hivi bwana. Kila mtu ndio maana kila mtu anakutajia ukiingia mtandaoni kila saa ni wewe.
Diamond umeniheshimisha sana, umeniheshimisha sana kakaangu.
Mwenyezi Mungu akujalie. Watu wa kwenye movie wanaona wakupe movie wapi bwana? Wampe scene za movie. Watu nyinyi wa kwenye movie.
Kabla tutoka kuangalia video, Mwijaku akaja akasema kwamba makosa ni makosa. Dini inakataza kumkumbatia mwanamke ambaye sio mke wako. Mwambino tena umevaa kanzu. Halafu kuna siri gani na vazi la kanzu na wewe? Kila ukiwa ofisini kwako lazima uvae kanzu. Kuna siri gani hapo? Tuombe utuambie kwa nini kila unapokuwa ofisini unavaa kanzu? Mwijaku anaendelea kusema kwamba BAKWATA Tanzania hili tusiliache na tusilikalie kimya. Naomba aitwe mara moja huyu. BAKWATA Tanzania naombeni tu aitwe mara moja na afungiwe. BAKWATA Dar es Salaam tumuite huyu, tumkalishe chini na afungiwe kabisa anachokifanya. Kwa Mwijaku anauliza yeye Diamond kila siku kuonekana kwenye kanzu ana maana gani kwanza? Kwa nini kila siku akiwa ofisini anakuwa amevaa kanzu? Kuna siri gani hapo? Sasa Mwijaku muona vitu vidogo. Mwijaku ana mambo. Mbona vitu vidogo vidogo hivyo jamani? Huenda ndo vazi lake anakuwa comfortable zaidi. Unajua kuna nguo ukivaa unakuwa comfortable wewe mwenyewe unajisikia fresh, lakini pia kuna nguo zingine ukivaa Basi hata haujisikii amani, yani unajua zile kama vile umebanwa fulani hivi. Kwa Diamond huenda naona akivaa hivyo anakuwa kidogo comfortable zaidi. Wanasema unatamani wewe ndio ungekuwa Zuwena ukakumbatiwa na Diamond, mpumbavu wewe. Wanasema sema huyu jamaa anaongea vitu muhimu, ila kwa kuwa tunamchukulia ni Mwijaku basi tunapuuza. Kuna siri gani na kanzu kila mwambino akiwa ofisini? Wanasema hapo Mwijaku unatamani wewe ndio ungekuwa huyo Zuwena. Wanasema wewe unavaga kanzu unacheza mziki na kukata mauno tena Ijumaa, ni halali, dini inaruhusu kufanya ujinga. Wanasema watu wanachukulia poa. Haya Mwijaku, ila kusema kweli anahitaji matibabu ya akili, maana hata vichaa wakongwe walipitaga humo humo. Wanasema kwamba they only talk about regency I say. Wanasema kwamba ufungiwe kuvaa kanzu na wewe. Wanasema kwamba kwa Mwijaku natamani wewe ndio ungekuwa Zuwena ukumbatiwe hivyo, si ndio? Wanasema tatizo la Mwijaku ni hajui anachokifanya. Yeye kazi yake ni kulopoka tu, ni mjinga. Wanasema kwamba alafu juu ukienda nchi za Kiarabu hilo ni vazi tu la kawaida. Sema tu Tanzania ndio mnalitukuza sana, wakati ukienda huko Arabuni ni issue ya kawaida sana. Wanasema Allah azidi kukuzidishia Diamond Platnumz, sio baguzi na hana huruma. Sio mbaguzi na wala ana huruma sana, ndio maana anazidi kubarikiwa. Amembeba huyu dada na leo hii huyu dada ameshakuwa maarufu tayari. Wasema wewe bwana Mwijaku, vipi kuhusu wewe, dini inakataza kucheza kamari na kutangaza kamari. Sasa wewe kwa nini ni balozi wa Wasafi Bet? Vipi kuhusu hilo mzee baba, tuambie. Wasema da, mbona mwenzio wa Kigoma hawana mambo ya kijinga kama haya? Wewe wa Kigoma gani jamaa unakuwa na akili za kipumbavu kiasi hiki? Tupumzishe basi Mwijaku. Wasema kwa hiyo wewe dini inakuruhusu kumfanyia vile Menina? Mpumbavu wewe kaka, kutulia. Usema wewe kweli ni bwege, ulienda Katari walikuwa wanavaaje huko? Wewe uliokuwa unaona ni vazi tu, acha ubwege. Mwijaku sio Mtanzania, ni Mrundi kwanza, inabidi tukufukuze katika nchi yetu hii ya Tanzania. Unasema kwamba Mwijaku umetufungua wengi, itabidi akamatwe aojiwe kwa nini kila yeye anapokuwa ofisini anavaa kanzu. Anasema hivi, kwani kanzu ina uhusiano gani na dini ya Kiislamu? Maana nimewahi kuambiwa kuwa kanzu ni vazi la heshima, ila sikuambiwa kuwa ni vazi la Kiislamu. Vipi Mkatoliki anavaa na anakula kitimoto? Ninavyoelewa mimi, kanzu ni vazi la heshima kama vile suti kwa Waarabu. Suti kwenda nayo kanisani haitoi heshima yake. Ukienda nayo kwenye kumbi za starehe hivyo, unaonekana mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo kanzu ni vazi la kawaida sana. Sasa hii dunia ukisema ufate ya Mwijaku unapotea. Hormones alizonazo hazieleweki ni za kike au za kiume, ni mjinga tu, akili yake ilisheki baada ya kupata ajali ile ya Morogoro. Wasema pia dini inakataza kufuatilia mambo yasiyokuhusu wewe. Ukijua dini alafu bado unafuatilia maisha ya watu, hapo unakosea na unapuyanga sana. Unasema kwamba nani kakwambia kanzu ndo Uislamu? Acha ushamba wewe Mwijaku. Kanzu kitu gani? Diamond unategemea hata kama ni baraza la Waislamu Tanzania watamuita? Hebu acha ujinga. Diamond ni mtu mkubwa, usifikiri ndo kama wewe Lonya. Mwijaku ni Lonya, kwamba Diamond hawezi akaitwa tu hivi hivi, lazima aitwe kwa heshima. Tena unamwambia mzee baba, basi ukuje mara moja hapa tuyajenge. Njoo mara moja hapa tujadili mawili matatu. Mambo ni moto, mambo ni fire. Wasema kwamba da, aisee, kweli mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Una wivu wa kijinga, unategemea Diamond atashuka kwa maneno yako ya kijinga kama hayo. Umechelewa sana mzee baba. Punguza makasiriko na wivu usiokuwa na maana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe una maoni gani? Si weka komenti yako chini sasa nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza ambayo channel ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo daily.